Mlioko kwenye kikao hiki, lakini pia na wananchi kwa ujumla wake kwenye mkoa wetu wa Songwe. Mkoa wetu wa Songwe una changamoto kubwa ya kina mama kuanza kutekeleza majukumu ya uzazi katika umri mdogo, yaani umri chini ya miaka 20, ambapo kwa mujibu wa utafiti wa kitaifa wa mwaka 2022, asilimia 45 ya wanawake wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 19 ni wajawazito au tayari wamekwisha anza kutekeleza majukumu ya uzazi, na hali hii kuonekana kama ni hali ya kawaida katika jamii zetu. Hali hii inachangiwa na baadhi ya tamaduni za kuozesha na kuoa wasichana wa umri mdogo na hata wenye umri wa chini ya miaka 18, ambapo kwa mujibu wa sheria ya mtoto wa mwaka 2009 hawa bado ni watoto. Mathalani, katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari hadi Machi 2024, jumla ya wajawazito waliosajiliwa kwenye hudhurio la kwanza la kliniki la wajawazito walikuwa 16,029, ambapo kati yao 3,378 walikuwa na umri chini ya miaka 20, sawa na asilimia 21. Kwa mujibu wa taarifa za kitaalamu kupitia Wizara ya Afya, kupata ujauzito katika umri wa chini ya miaka 20 ni kidokezo cha hatari, kwani viungo vya mwanamke huyu vinakuwa havijakomaa sawasawa kuanza kubeba mtoto, hivyo kupelekea uwezekano mkubwa wa mama kupata uchungu pingamizi wakati wa kujifungua na hatimaye kusababisha kifo cha mama au cha mtoto au wote wawili. Hivyo kupitia kikao hiki naomba kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Songwe kujiepusha na tamaduni hizi za kuozesha, kuoa na kuwapa ujawazito wanawake walio katika umri, hasa watoto walio chini ya miaka 18, kwa ustawi wa taifa letu na mkoa wetu kwa ujumla wake. Lakini pia niwatake viongozi wote wa serikali katika ngazi ya tarafa, kwa maana ya maafisa tarafa, katika ngazi ya kata, kwa maana maafisa tendaji wa kata, lakini pia katika ngazi ya kijiji, kwa maana ya maafisa tendaji wa kijiji, lakini vile vile katika ngazi ya vitongoji kupitia vikao vyetu vya kata kwa maana ya ODC, kupitia vikao vyetu vya kijiji kwa maana zile halmashauri za kijiji. Niwatake viongozi wao kuhakikisha kwamba iwe sehemu ya ajenda zao, na hata kwenye mikutano mikuu ya kijiji iwe ni sehemu ya ajenda zao, kuwafikishia wananchi ujumbe, kuwafikishia jamii ujumbe kwamba, kwa sababu jamii inaamini kwamba mtoto akishavunja ungo tayari ameshakuwa ni mtu mzima. Lakini tutambue kwamba kuvunja ungo sio sababu ya kumwona kwamba mtoto huyu ni mtu mzima. Kuvunja ungo ni sehemu ya makuzi na maumbile ya mtoto wa kike. Mtu anaweza akavunja ungo na miaka 13, 14, 15, 16. Haimaanishi atakapokuwa tayari amebalehe mtoto wa kike maana yake amekuwa ni mtu mzima, kwa sababu bado huyu mtoto anaendelea kukua. Mtoto wa miaka 14, 15, 16, 17, 18, huyu mtoto wa kike bado anaendelea kukua. Viungo vyake vya uzazi na mwili wake kwa ujumla wake bado haujafikia uwezo wa kupambana na kubeba mimba, changamoto za kujifungua, changamoto za kunyonyesha, changamoto za kulea, changamoto za malezi kwa ujumla wake, kwa sababu yeye bado ni mtoto na kwa umri huo anatakiwa awe shuleni, aidha awe shule ya msingi au awe shule ya sekondari au awe chuo kikuu. Kwa maana hiyo, niwatake viongozi wa serikali tuhakikishe tunawaelimisha wananchi wetu katika mkoa wa Songwe. Watoto hawa wapewe fursa ya kusoma, na ukizingatia elimu ni bure. Mheshimiwa Rais ametusaidia kwamba upatikanaji wa elimu ni bure. Jamii ihakikishe kwamba haki ya mtoto ni kuhakikisha kwamba mtoto huyu anasoma, lakini sio kwamba mtoto wa kike haki yake ni kwenda kuolewa kabla umri wake haujafikia. Maana yake tunampatizia ndoto zake, lakini pia tunamsababishia mateso makubwa sana. Hebu Mtoto ana miaka 15 alafu abebe mimba ya miezi 9. Ile mimba manake anatengeneza mtoto, mtoto anatengeneza mtoto mwenzie. Hebu mwangalie mtoto wa miaka 14 umempa mimba. Lakini pia kina baba watu wazima ambao wanaona kwamba ni raha kwenda kuwaoa watoto wadogo wa miaka 14, 15, 16, watambue kwamba watoto hao hawawatendei haki, wanawanyima haki zao, lakini wanawaharibia maisha yao na wanawasababishia matatizo ya kisaikolojia na wanawasababishia matatizo ya kiafya, kama ambavyo taarifa hapa zimetolewa na mganga mkuu, namna ya viashiria vya watoto chini ya miaka 18, chini ya miaka 20 ambao wameweza kupata ujauzito na wengine kujikuta wanaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo mimi niwaombe hao kina baba wakifikia muda wa kuoa, hebu waoe saizi yao, waachane na hao watoto wakasome ili waweze kufikia ndoto zao, lakini wakumbuke kwamba tatizo la kubeba mimba sio jambo jepesi, sio jambo jepesi. Kwa maana hiyo, tutakapomwangalia huyu mtoto wa kike chini ya miaka 18 na ujauzito wake, tutambue kabisa tunamuweka kwenye hatari ya kuweza kupata changamoto yoyote ikiwemo kifo chake ama kifo cha mtoto ama vifo vyote wawili. Kwa hiyo viongozi wa serikali, iwe ajenda yetu ya kudumu, tuendelee kuwaelimisha wananchi, kwa sababu ni sehemu ya mila na tamaduni kwamba kumuoa mtoto mdogo ama kuozesha mtoto mdogo wa kike miaka 15, 16, 17 ni sehemu ya utamaduni. Lakini tamaduni hizi zinaleta hatari ya ustawi wa mtoto katika maisha yake. Hapa nimeongea kwa msisitizo mkubwa sana kwa sababu ndio uhalisia, lakini tuna kila sababu ya kuweza kubadilika, na tutabadilika tutakapokuwa tumepata elimu. Lakini viongozi wa serikali katika hizo ngazi ambazo nimezitaja watusaidie katika kufikisha elimu hii, ili sasa tutoke kwenye lile tatizo la 21% mpaka twende kwenye 0%. Ndugu mganga mkuu wa mkoa, mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza wote kwa maandalizi mazuri ya kikao hiki, lakini vile vile kuwashukuru wadau wote mnaoendelea kushirikiana na mkoa katika kuboresha huduma za afya za uzazi na mtoto katika mkoa wetu wa Songwe. Lakini pia ninatambua kwamba kazi hii ya masuala ya huduma ya afya kwa maana ya kitabibu, ya kiuguzi na kada zinazofanana na hayo sio kazi nyepesi, sio kazi lele mama. Hata juzi mganga mkuu alikuwa anaongea na wale madaktari bingwa na mabingwa bobezi, nilikuwa najaribu kuambia kwamba kazi ziko nyingi za kutupatia mshahara, za kutupatia kipato, lakini kazi hii ya kumhudumia mtu ambaye huenda alishakata matumaini kwamba yeye anaamini kwamba angeweza kufa, mtu ambaye tayari anasumbuliwa na tatizo kubwa sana mwilini, lakini anafika mikononi mwa daktari, anafika mikononi mwa muuguzi, huyu daktari anahakikisha kwamba anamrudishia afya yake, lakini pia anamrudishia furaha yake. Sio jambo jepesi. Mtu amekuja anakwambia anaumwa tumbo, alafu wewe unakuja kujua kwamba kule tumboni kwake kitu gani kinamsumbua. Sio jambo jepesi, jambo ambalo linahitaji akili kubwa, akili ya ziada, lakini kubwa ni jambo ambalo mimi nasema ni uteule wa Mungu. Watu wanaofanya hizi kazi kwenye huduma za afya ni wateule wa Mungu. Sio kila mtu ambaye ameteuliwa kuweza kuwa mganga na kumhudumia mtu mpaka anarudisha afya yake njema. Yaani sio jambo jepesi, ni jambo la kiteule, lakini pia ni jambo la kitume, ni jambo ambalo ni baraka na ni jambo ambalo mimi naamini tunategemea sana kuweza kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu kutokana na namna na umuhimu wa kazi hii kubwa ambayo nyinyi mnaifanya. Kwa mimi ninawapongeza sana kwa kazi kubwa hii, kazi muhimu, lakini pia kazi ngumu. Ila mmeendelea kufanya kazi kwa moyo, mmeendelea kufanya kazi kwa kizalendo, mmeendelea kufanya kazi kwa furaha, mmeendelea kufanya kazi kwa kujitoa. Niliona nisimalizie bila hili kuliwekea msisitizo, na kama hapo nyuma niliposema kwamba changamoto zinajulikana na
Tunavyofahamu kwa takwimu ambazo zinatokana na ripoti ya utafiti ambao ulitangazwa na Mheshimiwa Rais mwaka jana, mkoa wetu wa Songwe una changamoto kubwa ya mimba za utotoni, kwa maana ya wanawake wanaopata ujauzito wakiwa katika umri mdogo, kiwango cha 45%. Sasa katika takwimu zetu za huduma za clinic unaweza ukaona kwamba takriban kwa robo iliyopita 21% ya kina mama walioanza kliniki hudhurio la kwanza walikuwa na umri wa chini ya miaka 20. Tunaposema chini ya miaka 20, maana yake ndani yake wapo ambao wana umri wa chini ya miaka 18 ambao kimsingi ni watoto. Na hii inasababishwa na nini? Ukiangalia maeneo yote ambayo ama sababu za kitafiti ambazo zinapelekea kuwa na tatizo hili la watoto wanaopata ujauzito chini ya wakiwa na umri mdogo, kwanza ni masuala ya kijamii, kwamba baadhi ya jamii zinachukulia kwamba hili ni jambo la kawaida, kwamba mtoto anapokuwa amevunja ungo basi anaonekana labda ni mtu mzima. Na ukiangalia katika mkoa wetu hasa upande wa wilaya ya Momba, lakini pia upande wa wilaya ya Songwe, ndio takwimu zinaonekana kwamba ziko juu. Kwa wilaya ya Ileje kidogo takwimu ziko chini, na ukifuatilia utaona kuna utofauti kidogo wa jamii ambazo zinaishi katika maeneo hayo. Jambo lingine ni masuala ya elimu. Ukiwa katika jamii ambayo pengine watoto kufanikiwa kupata elimu sawa sawa, basi inakuwa ni rahisi kuingia katika hilo tatizo. Na lingine ni masuala ya kiuchumi na mambo mengineyo. Sasa kama mkoa nini kinafanyika? Na nikianza na jitihada za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Mheshimiwa Daniel Chongolo na uongozi mzima wa mkoa, tumeanza kulipa msukumo jambo hili kwa kwanza kutoa elimu, kwa sababu kama ni jambo ambalo linaaminika katika jamii, tunaanza kutoa elimu na kuonyesha kabisa kwamba jambo hili lina madhara kiasi gani, kama alivyosema mgeni rasmi wakati wa ufunguzi wake. Lakini kwa baadhi ya maeneo, kwa mikakati ya mkoa, yako maeneo ina maana sheria mbalimbali zitakuwa zikichukuliwa pale ambapo watu watakuwa wanaendelea kukiuka utamaduni huu. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, tutambue kwamba mtoto au mwanamke anapoanza masuala ya uzazi katika umri mdogo, yako madhara mengi ambayo anaweza akayapata. Ukiacha madhara ya kiafya, manake huyu anapoteza fursa ya kupata elimu, lakini akikosa elimu manake hata huko mbele anakuwa ni mtu ambaye hawezi kujiletea kipato chake na hatimaye kupelekea masuala ya umaskini kwa familia na jamii nzima kwa ujumla wake.